Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe namna nne au jinsi nne ya kuwa Mkristo kijana lakini mwenye mafanikio makubwa. Namna nne ya kuwa Mkristo kijana lakini uliyefanikiwa sana. Watu wengi hapa duniani huwa tunahisi kwamba tukiwa vijana wa Kikristo basi sio rahisi kufanikiwa. Basi lazima tuende kwenye mambo ya kidunia na yasiyofaa, huenda ndo tutatoboa. Lakini we are wrong, sababu huwa tunajifunza aidha kupitia watu mbalimbali wanaofanya vitu vya ovyo. Tukiona wana magari, tukiona wanatembea vitu fulani, tunahisi wamefanikiwa. Lakini kumbe hatujui siri ya kuwa Mkristo mwenye mafanikio na bado ukiwa kijana. Leo nataka nikupe siri kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Zaburi 90:10 anakuambia hivi kwamba siku za maisha yetu ni miaka 70. Hicho kitu lazima tukijue. Kwa hiyo tuanze kufanya calculation ya maisha yetu. Tunahitaji tufanye nini? Tufanye nini kwa Mungu? Miaka yetu ya ujana ni kipindi muhimu sana ambacho lazima tukitoe kama dhabihu mbele ya Mungu. Kwa sababu tusipojitoa mapema na miaka ikazidi kusogea, mitindo ya maisha ikabadilika, tukakosa kumheshimu Mungu, ina maana matokeo ya maisha yetu tutakosa ile nguvu na uwezo wa Mungu wa kuweza kubadili historia za maisha yetu. Sasa nataka nikufundishe njia nne ambazo zitakuwezesha kama kijana wa Kikristo, kijana mdogo, lakini uwe na utajiri mkubwa, ufanikiwe kuliko kawaida na uwe nyota hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa, lazima utangulize maisha yako ya kiroho kuliko kitu kingine chochote. Tanguliza maisha yako ya kiroho. Vijana wengi huwa tunahisi maisha ya kiroho ni kitu tu. Ndio maana mtu utamwambia au utamuuliza hivi, wewe unatumia nguvu gani kwenye maisha yako? Anakuambia kawaida tu, naishi tu. Ndugu yangu, usipokuwa wa Mungu lazima uwe wa shetani. Nataka nikwambie kwamba hakuna kitu kama uvuguvugu hapa duniani. Ukiwa uvuguvugu hautofika popote na utaangamia kirahisi. Lakini pia ukiingia upande wa shetani, ndugu yangu, maisha yako yako mashakani muda wote, utakuwa ni kama makapi na utapeperushwa na upepo. Watu wengi hapa duniani hatujui lakini kwamba utajiri udumuo na heshima vyote vinapatikana kwa Mungu. Na Mungu mwenyewe anakuambia kwamba mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri. Lakini pia tunajua kwamba baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni. Kwa hiyo ukisoma Mwanzo 11:11, Mwanzo 1:11 anakuambia mimea ilitoka kwenye udongo na inahitaji ili iishi. Kwa hiyo sasa na sisi pia tulitokana na udongo. Kwa hiyo tunahitaji tuishi. Kwa hiyo Mungu aliumba kila kitu ili tupate sisi tukitumie ili tufanikiwe. Ndio maana ukisoma pale Mwanzo anakuambiaje? Hapo mwanzo Mungu aliumba mtu kwa mfano wake, akambarikia, akamwambia zaeni ukaongezeke ukaijaze dunia. Tunachohitaji ni sisi kuchukua ile ahadi ya Mungu kwa kufata kile yeye anachokihitaji. Kujua kwamba Mungu anaweza kutupa chochote pale tunapojitoa kwake na kufata sheria yake. Lakini kitu cha pili tunachotakiwa tufanye kama vijana tunaotaka kufanikiwa na ni Wakristo, cha pili, lazima tuchunge maisha yetu ya kiroho kwa kusoma Biblia na kuwahudumia watu wengine. Kumbuka, ili tupate maarifa ya Mungu, ili tupate Mungu ni ahadi gani amezitengeneza kwa ajili yetu, ili tupate Mungu anatuhitaji tuwe wapi, muda gani, saa ngapi, ili tupate matokeo hapa duniani, basi tutaanza kuchunga kusoma maandiko matakatifu ili tuje kuwa watu wakuu na watu waliobarikiwa sana hapa duniani. Lakini mbali na hapo, lazima tuwe tayari kuwahudumia watu wengine kwa kutatua matatizo yao. Kutatua matatizo ya watu wengine, hiyo ni njia pekee ya kuweza kubadili historia ya maisha yako. Watu wengi tunahitaji Mungu atutendee jambo kubwa, lakini hatuko tayari kuhusika kwenye maisha ya watu wengine. Kumbuka, unapowasaidia watu wengine ndipo na Mungu anakubariki. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mkono unaotoa Ndio unaobarikiwa. Na kutoa ina maana ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Kuwasaidia watu wengine, watu huwa wanahisi ni fedha. Hapana. Muda mwingine unaweza uwatatulie tatizo. Muda mwingine unaweza uwahudumie kitu fulani. Muda mwingine unaweza uwafanyie kitu, kitu kile kitawafanya watu wakulipe kama shukrani. Kwa hiyo pesa tunaipata kama shukrani baada ya kutatua matatizo na kuwahudumia watu wengine. Lakini kitu cha tatu hapo kwenye kipengele cha pili, lazima soma kitabu cha Yohana 6:9 mpaka 10. Utakavyoweza kujua kwamba jinsi mvulana aliyesaidia kulisha umati pamoja na Yesu, yule kijana ambaye alikuwa na vipande vya mikate, ina maana yule alibarikiwa na Yesu na atazidiwa kirahisi, kwa sababu alijitoa na kumsaidia Yesu Kristo ili aweze kulisha umati wa watu wengi. Lakini kitu cha tatu, lazima tujihadharini na vivutio ambavyo vinakuwa ni vikwazo kwenye maisha yetu. Kuna mambo tumeweka kwenye maisha lakini hayafai kama vijana. Kuna maisha tunayaishi lakini tunapotea. Katika Biblia tunaona Adam amepotea kwa sababu ameshindwa kuifuata sheria ya Bwana. Ameweza kumsikiliza mke wake, ameshindwa kusikiliza sauti na maelekezo yale ya Mungu. Kwa hiyo kwenye maisha ya sisi vijana tumejikuta kwamba tuko tayari kusinzia, tuko tayari kutopambana, tuko tayari kwenda kwa waganga, tuko tayari kuendekeza starehe, tuko tayari kufanya vitu ambavyo havimpi Mungu utukufu. Ndio maana tunaharibiwa maisha. Unakuta ni kijana upo kwenye dating, upo kwenye uchumba, lakini unalala na mwenzi wako. Unashangaa ni kijana upo kwenye uchumba, lakini unafanya vitu visivyofaa. Uko tayari kuhonga hela zako zote kwa ajili ya mwanamke, na unashindwa kujua wewe unahitaji kujenga nyumba, unahitaji kufanikiwa, unahitaji kuinuka, unahitaji kuwa nyota, unahitaji kubadili historia ya maisha yako. Kwa tabia ya kukosa nidhamu na tabia ya kufanya vitu visivyofaa imekuwa ni kikwazo kwa vijana wengi. Unakuta ni vijana, ni muda wa kupambana, lakini tunapiga story. Ni muda wa kufanya kazi na kujituma, lakini tupo vijiweni, tunaambatana kama kumbikumbi. Sasa lazima tufikie hatua tujiulize kwamba tunahitaji kuwa nyota duniani au tunahitaji kuishi maisha kama hatujaishi hapa duniani. Kumbuka, unapokufa bila kuacha jina ni kama bora usingeishi duniani. Na hakuna mwanadamu yeyote ameumbika kutolikuza jina lake. Ndio maana kwenye field tofauti tofauti unaweza kufanikiwa na kuwa nyota hapa duniani. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3 anakuambia nitalikuza jina lako, nitakubariki, na kila atakaye kubariki nitambariki, na atakaye kulaani nitamlaani. Kwa Mungu amekuumba wewe uwe baraka. Ila hayo yote ili uyapate, basi tuache kufanya mambo mabaya na tuache tabia mbaya, tuchukue sura halisi ya Mungu kwenye maisha yetu, na Mungu atabariki kazi ya mikono yetu. Soma kitabu cha Mwanzo 2:21. Lakini kitu cha nne na mwisho, tusisikilize uongo. Tusipende uongo rafiki zangu. Tunahitaji kufanikiwa. Tusipende uongo. Chukua Adam. Alipenda kusikiliza uongo kwa sababu ya mahusiano. Kwa kuna mahusiano tunaweza tuwe nayo, lakini yawe ni ya uongo kwa sababu shetani anataka kutuangamiza. Chukulia mfano Samson, alikuja kuathiriwa na Delila. Lakini yote ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye hakutaka kujua kwamba anahitaji kuwa na Mungu atakayeweza kumsaidia baada ya kusikiliza sauti ya uongo bila kuconfirm. Na wanadamu wengi tupo tayari kuwasikiliza watu wanasemaje kuliko Mungu anasemaje. Vijana wengi tuko tayari kwenda kwenye kampani ya marafiki kuliko kitabu kitakatifu kinasemaje. Tunapokosa ufahamu wa kujua maandiko na kufuata sheria ya Mungu, ina maana tutawapata washauri ambao si sahihi na watatuangamiza. Leo nataka nikushauri kijana mwenzangu, mtu mwenzangu ambaye unahitaji mafanikio ya kiroho, mafanikio ya kimungu na kuwa tajiri mkubwa na kuwa mtu mkubwa hapa duniani. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Mtangulize Mungu. Kutafuta ufalme wa Mungu sio kusema uache kazi, usifanye biashara, hapana. Ila kwa kila unachokifanya, kifanye kwa jina la Bwana, na Mungu atathibitisha njia zako na kukufanikisha usiku na mchana. Sasa nataka nikuelekeze vitu ambavyo usije ukaviamini kwa sababu ni uongo. Kuna uongo ambao wa kawaida umezoeleka Lakini unatupeleka pabaya kama vijana, kama wazee, kama wakina mama, wakina baba, ambapo tumejikuta hatufanikiwi kwa sababu ya mambo ya uongo yanayoendelea kwenye maisha yako. Uongo wa kwanza ni pale kwamba unashangaa kwamba uongo wa adui. Inawezekana adui anakuambia kwamba utapata ajali, hutofanikiwa, hutofika popote. Lakini ukisoma ukweli upo kwenye Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Soma Yeremia 29 mstari wa 11 utaweza kugundua jinsi adui anavyoweza kushindwa kirahisi. Lakini uongo wa pili ni uongo wa adui ambao unasemaje kwamba wewe ni mwathirika. Lakini ukweli upate kwenye Warumi 8:37 kwamba Yesu alishamaliza kila kitu, wala sisi sio wahanga. Tunachohitaji ni kujua kwamba sisi tunaweza kufanikiwa na Mungu bado anatupenda. Lakini uongo wa tatu ni uongo wa adui unaosema kwamba umezaliwa katika mwili usiofaa. Ukweli upo kwenye Mwanzo 1:29 unaosema hivi kwamba umeumbwa kwa sura na mfano halisi wa Mungu. Kwa hiyo tunapoharibu kwa kufanya vitu visivyofaa, ina maana sisi tunajiharibu wenyewe, sio Mungu anatuharibu. Kwa hiyo lazima tujue kwamba mwili tuliopewa sisi wanadamu ni mwili usio wa kawaida. Una akili, una hekima, una uwezo, una nguvu. Tunachohitaji ni kutafuta kujua tabia za Mungu ni zipi ili tuziige na maisha yetu ili yafanikiwe kirahisi. Lakini uongo wa adui wa nne ni kwamba upendo ni upendo tu. Lakini ukisoma Yohana 1:4 mpaka 8, Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8 atakueleza wazi upendo ni nini. Lakini pia uongo wa adui unavyosema kwamba unaosema kwamba wewe ndivyo watu wanasema wewe, yani kwamba matokeo yako ni jinsi watu wanavyosema, lakini si kweli. Wewe ni matokeo ya kile unachokinena, unachokitamka, unachokisema, unachokisimamia, na wewe unaweza kutengeneza future ya maisha yako ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 20-21. Lakini mwisho, uongo wa adui ni kwamba kuijua ndio suluhisho, kwamba inakwambia hivi, uongo wa adui unasemaje? Kwamba kujikatisha tamaa au kujinyonga au kuacha kufanya kwamba ndo suluhisho. Lakini ukweli utaupata kwenye Yohana 10:10 inayosema kwamba shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa usije ukakubali kuharibu maisha yako, usikubali kunywa sumu, usikubali kukata tamaa, usikubali kuchoka, usikubali kushindwa kusonga mbele, usikubali kujitoa kwa ajili ya Mungu ukihisi kwamba basi hiyo ndo solution. Hapana, bado unatumaini katika Kristo na Yesu anahitaji kubariki na kufanikisha maisha yako. Sasa kama vijana tufanyeje? Tuwe tayari kuikumbatia kweli ambayo ipo kwenye Biblia. Tuwe tayari kuishi maisha kwenye jamii yanayotupa mwanga na kuwa msaada kwa watu wengine. Lakini tujue sisi ni chumvi ya ulimwengu, tumekuja hapa duniani kushine. Kwa hiyo tutafute kulijua kusudi la Mungu ndani ya maisha yetu ili tutoboe na kuwa nyota hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Tuma maombi yako 12 rafiki yangu. Mungu atakujibu na kufanikisha kirahisi. Lakini pia nikushirikishe habari njema. Tuna vitabu juu ya mahusiano, tuna vitabu juu ya imani, lakini pia tuna vitabu juu ya mafanikio. Vitabu zaidi ya 15 sasa viko sokoni. Maisha ya watu wengi yamebadilika kupitia hivyo vitabu. Watu wamejenga ndoa, wamepata ndoa, wamepata imani isiyo ya kawaida. Watu wametafsiriwa ndoto zao, watu wamepata mafanikio ya kiuchumi yasiyo ya kawaida kupitia kusoma vitabu vyetu na maisha yao yamebadilika. Lakini pia usiache kututafuta, tuna ushauri juu ya imani, juu ya mahusiano, lakini pia juu ya mafanikio. Unapopambana kutafuta suluhu kwenye maisha yako, usisahau neno la Mungu linalosema hivi. Kusoma kitabu cha Hosea 4:6 inasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wamekataa maarifa na mimi nitawakataa wasio kuhani zangu. Kwa hiyo kumbe watu tunaangamia hapa duniani si kwa sababu hatuombewi, si kwa sababu hatusali, hatufungi, ila hatujui na tufahamu maarifa ya kiroho na ya mafanikio na ya mahusiano, ndio maana tunateswa.
Tumekuja na majibu yako yote yanayokusumbua kwenye maisha yako. Usiogope jambo lolote hapa duniani, lazima ufanikiwe na mbinguni uende kirahisi. Naitwa Apostle. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.